Ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA, lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA, Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani, kusafirisha na kupokea mizigo.
Salamu kutoka mkoa wa Tanga. Nikukaribishe mtazamaji katika kipindi hiki cha Bandari Zetu. Leo tukiwa kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni katika mkoa wa Tanga. Wakazi wa Tanga wenyewe husema Tanga kunani? Tanga kuna mengi, lakini moja muhimu ambalo wakazi wa Tanga wanajivunia nalo ni uwepo wa bandari ya Tanga. Bandari ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iliweka fedha bilioni 429.1 kuiboresha bandari ya Tanga. Bandari ambayo sasa ina gati kubwa la mita 450 ikitoa huduma ya shehena kwa ufanisi mkubwa. Na hapa ni katika jengo la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA katika mkoa wa Tanga, barabara ya Brigedia Jenerali mstaafu hayati Athumani Hassan Gwilizi. Hapa ni mkoa wa Tanga. Tumefika hapa kipekee leo kuzungumza mengi na mwenyeji wetu, meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha, atuambie matunda ya uwekezaji wa serikali yanaendelea vipi kulipa kiuchumi na kijamii katika bandari ya Tanga, ufanisi ukiongezeka, lakini pia ajira zikiongezeka, mapato yakikua na uchumi wa Tanga na taifa kwa ujumla ukizidi kuimarika. Hii ni Bandari Zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya Kurugenzi ya Masoko na Uhusiano ya TPA, mimi ni Enoch Mwigane. Karibu katika Bandari Zetu, na hili ni jengo la TPA Tanga.
Kwanza labda tuanze kuangalia faida zilizopatikana baada ya uwekezaji ule wa bilioni 429.1. Faida ya kwanza kabisa tumesema kwamba kumekuwa na ongezeko la shehena katika bandari ya Tanga. Tukiangalia kabla ya maboresho bandari ya Tanga, tukichukulia mwaka 2019-20 tuliweza kuhudumia metric tani 470,611. Lakini baada ya maboresho, tuangalie tu mwaka ulioisha, tumeweza kuhudumia metric tani 1,326,415. Kuna ongezeko karibuni mara tatu. Ile 470,000 ufanye mara tatu. Umeona kuna ongezeko karibuni la metric tani 800,000 kama na 55 hivi. Umeona jinsi ilivyokuwa ongezeko kubwa. Maana kabla ya maboresho, maana yake sisi tulikuwa tunafanya ile huduma ya double handling, kwa maana tunafanya kazi zetu katika stream operations kilomita 1.7 kutoka pale gatini. Sasa umeona jinsi gani tulivyoweza, maboresho yalivyoweza kutunufaisha katika bandari yetu ya Tanga. Tukija swala zima la meli, kama nilivyokuambia, kabla ya maboresho, lakini baada ya maboresho mwaka jana tu 24-25 tumeweza kuhudumia meli 458. Umeona jinsi gani meli zilivyoweza kuongezeka katika kiwango cha juu. Tukija upande wa tija, kabla ya maboresho, si unajua tulikuwa tunafanya stream operations, kwa maana double handling. Mzigo unapakuliwa kutoka kwenye meli kilomita 1.7, unapakuliwa, unawekwa kwenye mabaji, unakokotwa, unakuja nchi kavu tena unapakuliwa. Kwa maana hizo ni double handling, upakuaji mara mbili au upakiaji mara mbili. Hii inachelewesha katika ufanisi wa kuhudumia meli. Sasa hivi, kwa maana kabla ya maboresho tulikuwa tunaweza kuhudumia mpaka siku 6 mpaka 9, lakini baada ya maboresho sasa hivi meli tunaihudumia kwa muda wa siku 2 mpaka 3. Kwa hiyo baada ya maboresho tija imeongezeka katika kuhudumia meli. Meli inachukua siku 2 mpaka siku 3. Tukija upande wa gharama za uendeshaji, kabla ya maboresho Tulikuwa tunafanya stream operations kwa maana double handling. Kulikuwa na gharama zilizokuwepo katika kabla ya hayo maboresho. Kwa kila tani tulikuwa tunamtoza mteja dola 1.3. Sasa baada ya maboresho dola 1.3 hiyo sasa hivi haipo kwa mtumiaji, kwa maana ya kwa mteja. Lakini vile vile unakumbuka mafuta yalikuwa ni tunatumia mara mbili, tunatumia boti kuwapeleka wafanyakazi kule, mashine kule kupakua na kuja kupakua ni mara mbili. Hizo gharama zote kwa sasa hivi hazipo. Kwa maana hiyo gharama za uendeshaji zimepungua baada ya maboresho kufanyika. Kwa upande wa ajira za muda mrefu, kwa maana ajira za kudumu, kabla ya maboresho tulikuwa tuna wafanyakazi 221, lakini hadi hapa tunapozungumza bandari ya Tanga ina wafanyakazi 304. Katika wafanyakazi hao 304, wanawake wako 78, wanaume wako 226. Umeona hapo ni kiasi gani? Karibuni takriban watu 80 nao wameongezeka katika baada ya maboresho hayo, kwa maana kazi zimeongezeka na watu wameweza kupata ajira za kudumu. Kwa hiyo umeona hizo ni faida kubwa tu ambayo zimeweza ni miongoni mwa faida kubwa ambazo zimeweza kupatikana baada ya maboresho. Nadhani wakati mnakuja mmepishana na malori mengi tu njiani yakiwa yanahudumia shehena hiyo ambayo imepakuliwa katika bandari yetu ya Tanga. Kiujumla mkoa wa Tanga sasa hivi umechangamka. Watu watazikimbia kazi, maana makampuni mengi tu yamejitokeza kuleta meli zao katika bandari yetu ya Tanga. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, nitoe rai kwa watumiaji wa bandari, kwa maana ya shipping line, importers, exporters wote na watumiaji wote na wadau wote wanaoitumia bandari ya Tanga waje waendelee kuitumia bandari yetu ya Tanga, kwani bandari yetu ya Tanga baada ya kufanyiwa maboresho makubwa yaliyogharimu takriban bilioni 429.1, ongezeko kama hivyo tunavyosema, kuna ongezeko kubwa upande wa tija. Meli sasa hivi zinahudumiwa kwa muda usiozidi siku tatu zile ambazo tumewekewa, masaa 72 meli nakuta tumeshaiondoa. Huduma kwa wateja sasa hivi zinapatikana katika kiwango cha juu. Mizigo yao wateja, hakuna malalamiko ya aina yoyote. Kwa hiyo waendelee kuitumia bandari yetu ya Tanga na tuweze kufikia yale malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika mamlaka yetu ya usimamizi wa bandari. Asante sana.
Fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Tanga ni kilimo, lakini tuna utalii, lakini tuna madini. Madini haya yanatumika katika kutengeneza simenti, na ndio maana Tanga unaona tuna viwanda vingi vya simenti. Kwa hiyo bandari itahusika pia katika kuendelea kuchochea hizi fursa zetu kutoka kwenda katika maeneo mengine. Na ndio maana sisi katika mkoa wa Tanga tuna salamu yetu, tunasema Tanga lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wawekezaji lakini na wananchi ambao wanataka kuja Tanga. Kama nilivyosema, bandari yetu imefungua uchumi na bado mambo yako mengi ya kuwekeza. Kwa hiyo tunawakaribisha na sisi tutahakikisha kwamba tunawapa support ili wanachotaka kukifanya basi wakifanye kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu tunajua kwamba kitaendelea kufungua uchumi wa Tanga.
Sasa bandari zetu tumeingia ndani ya eneo la bandari ya Tanga, na hapa niliposimama na katika gati la bandari ya Tanga, gati lenye urefu wa mita 450, shilingi za Kitanzania bilioni 429.1 zimetumika kwenye gati hili. Ni miongoni mwa maeneo ambayo ukarabati mkubwa umefanyika katika maboresho bandari hii ya Tanga. Meneja utekelezaji ama operation manager katika bandari ya Tanga anazungumza nasi kuhusu shughuli mbalimbali zikiendelea katika bandari ya Tanga, na arifiwa kuwa hivi sasa katika bandari ya Tanga kuhudumiwa kwa meli ni chini ya saa 72, ufanisi wa namna yake.
Karibuni Tanga, kwa sababu baada ya maboresho sasa tumeanza kupokea meli. Meli kama mnavyoona, gati nzima ya mita 450 imeshakuwa covered na meli. Tuna meli mbili, moja inashusha ammonium na nyingine inashusha mzigo mchanganyiko. Tanga sasa hivi operation yetu tunasema ni operation ya masaa 72 kama ile kamati ya TFF. Hatucheleweshi meli, siku 3 imemaliza. Kwa hiyo tunaomba mfikishe ujumbe kwa wadau wetu kwamba sasa Tanga sio Tanga ile walikuwa wameizoea. Hii ni Tanga mpya, imeboreshwa na itaendelea kuboreshwa na operation iko juu.
Wateja na wadau na umma kwa ujumla ni jamii muhimu ambayo inahudumiwa na bandari. Kipekee bandari ya Tanga sasa inatoa huduma kwa wateja pamoja na wadau. Wadau na wateja wa bandari ya Tanga wanasema nini baada ya kuona ufanisi mkubwa katika bandari hii ya Tanga?
Matunda ya uwekezaji wa bandari hii ya Tanga imepelekea sisi kuingiza meli nyingi, na ikumbukwe kuwa mwaka 2023 SAS Logistics ndio kampuni ya kwanza kuingiza meli ya AN ambayo ilikuwa na mizigo ya aina mbili, kwa maana Orica Tanzania, lakini na mzigo ambao ulienda Orica Zambia, ambayo ilibeba takriban tani 5,000 kwa Orica Tanzania, lakini na tani 1,500 Orica Zambia. Uwekezaji huu ndio uliotufanya sisi kama SAS Logistics kwenda kumshawishi mteja na kumwambia kuwa bandari ambayo inaweza kutufaa kwa kipindi hiki na kuepuka gharama mbalimbali zikiwemo demurrage cost ni bandari ya Tanga. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee sisi kama SAS Logistics tunaipongeza serikali kwa kuwekeza fedha nyingi kutanua kima hiki cha bandari kama mnavyoona bandari yetu, lakini pia kwa ushirikiano na watendaji kazi wake ikiwemo mkuu DG kwa maana Bwana Mbosa, pamoja pia na manager wa bandari yetu Bwana Masudi, pamoja na timu nzima ambayo inashirikiana na sisi kuhakikisha kuwa ufanisi na utendaji kazi wa bandari hii unazidi kukua siku hadi siku.
Sisi kama wadau wakubwa wa meli tumeshawishika kuleta meli za mizigo, yani general cargo, katika bandari ya Tanga kutokana na juhudi kubwa za uwekezaji zilizofanyika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuboresha bandari ya Tanga kuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa za mizigo. Mwanzoni bandari ya Tanga ilikuwa haipokei meli kubwa za mizigo, lakini baada ya uwekezaji mkubwa kufanyika na Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bandari ya Tanga imekuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa za mizigo, hali ambayo imetushawishi sisi kama wadau wakubwa wa meli kuleta meli kuja kufanya biashara katika bandari ya Tanga. Katika hatua nyingine, tunamshukuru sana Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, Mheshimiwa Plasduce Mkeli Mbossa, pamoja na meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha kwa juhudi kubwa na ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika kuhudumia meli kwa ufanisi mkubwa. Bandari ya Tanga inahudumia meli ndani ya siku 2 mpaka 3, meli kubwa, hivyo inarahisisha wateja kupata mizigo yao kwa wakati. Sisi kama wadau pia tunashukuru kwa sababu Tanga hakuna meli zinakaa nje kusubiri kwa muda mrefu, kwa maana ya outer anchorage waiting for berthing. Hali hii inasaidia sana kufanya biashara kwa wakati, wadau kupokea mizigo yao, kitu ambacho kinarahisisha biashara kwenda kwa wakati. Tunashukuru sana. Sisi kama Seafront Shipping tunaahidi kuleta meli nyingi zaidi katika bandari ya Tanga Kwa sababu inafungua pia fursa za ajira na biashara kwa wakazi wa Tanga pamoja na wadau wengine. Asanteni.
Kipekee kabisa tunapenda sana kutoa nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa aliyowekea au aliyetupia mkono kwenye bandari ya Tanga. Hivyo kajaribu sana na kajitahidi sana kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha bandari ya Tanga. Na kama unavyoona hapa nyuma kuna vifaa vya ujenzi. Hii yote ni kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kwa kadri uwezo wake alivyofanya, na hata hivyo ametupa wafanyabiashara kama sisi na wengine nafasi ya kufanya biashara. Tumeona huku kuna fursa, ndio maana tumehamia upande huko pia.
Tumeweza kuleta meli zetu hapa bandari ya Tanga kutokana na ufanyaji kazi wao umekuwa mkubwa, kutokana na pia miundombinu imeweza kuboreshwa vizuri. Kutokana na kipindi cha nyuma kulikuwa na gharama mara mbili kushusha mzigo katikati ya bahari then kuleta huku ikawa ni gharama. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuboresha miundombinu, tumeweza kuleta meli zetu mpaka gatini, ambayo zimeweza kuwa na gati mbili kubwa, zinaweza kuhudumia meli kubwa kama hizi. Kama meli yangu ina mita 200, hii inaweza kushusha mizigo hapa hapa, tofauti na kipindi cha nyuma ilivyokuwa kushusha mizigo kule na kuleta hapa. Kwa hiyo kutokana na hivi tunamshukuru sana mama yetu, ameweza kutuletea pia kuendeleza hii bandari, na pia na sisi kutokana na hii kampuni yetu kuona ufanisi wa bandari hii tumeweza kuendelea kuhamisha meli, kuleta meli nyingine Tanga kutokana na uboreshaji wa hii bandari. Sasa tunaamua sasa kuongeza nguvu kubwa kutokana na ushirikiano wa bandari hii kuleta meli nyingi. Kila mwezi tutakuwa tunaleta meli takribani ni meli 5 mpaka 6. Tutakuwa tunaleta bandari hapa katika bandari ya Tanga.
Tunashukuru sana awamu ya sita kwa uboreshaji wa uwekezaji huu wa bandari. Kwa sasa tofauti na mwanzo ambako tulikuwa na uwezo wa kuhudumia meli moja, lakini kwa sasa tuna uwezo wa kuhudumia meli mbili kutegemeana na kwamba na uboreshaji na uwekezaji mkubwa uliofanyika katika bandari ya Tanga. Mengi sasa hivi vile vile kuajiri watu kumeongezeka, na kingine vile vile tunashukuru kwa upanuaji wa gati. Asante sana.
Moja ya eneo muhimu katika maboresho makubwa yaliyofanyika kwenye bandari ya Tanga ni eneo la ongezeko la ajira. Idadi ya meli ikiongezeka, ufanisi mkubwa katika bandari ya Tanga, lakini pia ajira ni sehemu muhimu katika mchango wa bandari ya Tanga kwenye jamii ya Tanga na taifa kwa ujumla. Ajira ya kudumu na ajira za muda mfupi zimeongezeka katika bandari hii ya Tanga. Wanufaika wa ajira hii nao pia wana lipi la kusema?
Tumeweza kupata vibarua wengi wameongezeka kwa awamu hii hapa, kwa sababu tunanufaika sana na shift pia zimeongezeka. Zamani ilikuwa ni tofauti kabisa. Tunaweza tukapokea meli moja kwa mwezi, ila kwa sasa hivi tunaweza mkapokea meli hata 10 kwa mwezi mmoja. Na kweli sisi binafsi ambao tunafanya vibarua tunashukuru sana.
Mimi kama mfanyakazi wa hapa nimenufaika sana na kutanuliwa kwa bandari na kuongezeka kwa meli. Vijana tumeweza kujipatia kipato na kukidhi familia zetu. Wakati gati haijaongezeka, kiukweli tulikuwa tunapata tabu katika upatikanaji wetu wa riziki, lakini kwa sasa hivi vijana tuna muda wote tunakuwa tukaa hapa, shughuli zinapatikana na tunanufaika sana na serikali yetu, na tunampongeza mama yetu aendelee kama anavyofanya. Kiukweli mpaka sasa hivi vijana hatuwezi tena kukaa ndani, muda wote kazi zinaendelea na vijana wananufaika. Tunaipongeza sana serikali yetu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki tunazopata, na pia tunamshukuru Rais wetu kwa jinsi alivyoleta mwamko kuhusu bandari ya Tanga, kwa sababu vijana tulikuwa tunakaa Tanga kidogo tunapata shida kwa jinsi ya hali ya kiuchumi, lakini kwa sasa hivi hali jinsi ilivyokuwa, Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki ndogo ndogo tunapata. Kwa hiyo tunamwombea sana rais wetu atuzidishie kwa maendeleo zaidi Tanga, ili tuweze vijana tusiwe na tusizurure zurure ovyo ovyo. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu kwa jinsi anavyotengeneza mazingira ya Tanga. Vijana tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sina la zaidi sana la kuongea, ila tunamwombea rais wetu Mwenyezi Mungu amweke maisha marefu ili tuweze kupata riziki kwa vijana wa Tanga.
Bandari Zetu kwa leo inafikia hapo. Kwa niaba ya kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA, mpiga picha ni Omar Khalid, mimi ni Enoch Bwigane kutoka Tanga. Kwa heri hadi wakati mwingine, mara nyingine. Hii ni Bandari Zetu.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.